Sekta ya shayiri ya nyanda za juu imekuwa kwa kasi katika miaka hivi karibuni katika mkoa wa kujiendesha wa Xizang kusini magharibi mwa China, huku teknolojia zikisaidia katika kilimo na usindikaji wa kina. Shayiri ya nyanda za juu imepandwa Xizang kwa zaidi ya miaka 3500. Pombe inayotengenezwa kutokana na shayiri hii ni ya kienyeji. Zanba inayotengenezwa kwa unga wake ni chakula cha asubuhi cha lazima kwa Watibet. Wilaya ya Gayangshi katika jiji la Xinjiang ni ngome kuu ya uzalishaji wa shayiri ya nyanda za juu katika mkoa huo, ambapo mwaka 2024 eneo la upandaji lilifikia hekta 7700 na uzalishaji wa tani 62,000. Sekta ya shayiri imekuwa nguzo ya uchumi wa wilaya hiyo, kutoka pombe ya kiasili ya shayiri hadi mikate ya biskuti, na jumla ya thamani ya pato ya usindikaji wa kina ya shayiri ya nyanda za juu mwaka 2024 ilifikia yuan milioni 148. Katika wilaya hiyo, kampuni ya kiteknolojia inayobobea katika ukuzaji wa bidhaa ya shayiri ilizindua mtambo wa kwanza nchini China wa uzalishaji wa nafaka kwa ajili ya shayiri mwezi Septemba mwaka jana, na kuongeza kiwango cha uchujaji wa unga wa shayiri kutoka asilimia 60 hadi 70. Mbali na hilo, kampuni hiyo pia ikishirikiana na taasisi kadhaa za utafiti ikiwemo chuo cha sayansi za kilimo cha China na chuo kikuu cha Jiangnan imeunda unga maalum wa kuokea unaotokana na shayiri iliyorekebishwa kiteknolojia.
你看这个青稞烘焙就是咱们产线生 产的最 高附 加值的这个产品，它解决了青稞以往糌粑没法理解 成糖的这个大问题。
Mchanganyiko huu wa kuokea ndio bidhaa yenye thamani kubwa zaidi kwenye laini yetu ya uzalishaji. Umeondoa kikwazo kikubwa cha shayiri na nyanda za juu ambacho kilikuwa inafaa tu kwa kutengeneza tsampa, chakula cha jadi cha Watibeti.
现在 烘焙店已经大规模使用。
Shayiri pia inatengenezwa kuwa zongshi, ambayo ni mboga ya wali wa kunata, tambi na hata popcorn ambazo zinapendwa sana na wateja. Sekta ya shayiri hapa inabadilika taratibu kutoka usindikaji wa kiasili hadi usindikaji wa kisasa wa kuongezea thamani.
Bidhaa kama popcorn ya shayiri na vitafunwa vya masen, yaani keki ya Kitibeti, zimekuwa zikiuzwa sana mtandaoni. Mara nyingi huishia ndani ya dakika chache baada ya kuwekwa sokoni. Kupitia mtindo wetu shirikishi unaounganisha kampuni, vyama vya ushirika na wakulima wa ndani, tayari tumepokea oda za tani 7,000 za shayiri mwaka huu na tunatarajia kufikia tani 15,000. Thamani ya pato la usindikaji kwa mwaka mzima inatarajiwa kuzidi yuan milioni 170, takriban dola milioni 23.66 za Kimarekani, ongezeko la asilimia 21 mwaka hadi mwaka.
Wakati bidhaa za shayiri zikiuzwa kwa kasi, mbinu za kilimo nazo zimeboreshwa kutokana na njia za majaribio za jadi hadi mbinu za kiteknolojia za usahihi. Katika kijiji cha Nudui, eneo kuu la uzalishaji wa shayiri, mifumo ya kidijitali sasa inasimamia mchakato mzima.
Siku hizi tunanyunyizia mbolea ya majani kwenye mashamba ya shayiri ya nyanda za juu. Zamani kunyunyizia kwa mikono kulihitaji takriban dakika 30 kwa hekta 0.067, lakini sasa kwa kutumia droni tunaweza kunyunyizia zaidi ya hekta 2 kwa muda huo huo. Tunaweza kukamilisha zaidi ya hekta 166.67 katika kijiji chetu ndani ya siku 2 tu.
Tangu mwaka 2024, Jingaje imekuwa kinara katika kutumia teknolojia za kidijitali kwenye kilimo cha shayiri. Kwa sasa Xizang hupanda takriban hekta 153,000 za shayiri ya nyanda za juu na mavuno ya kila mwaka ya tani 800,000. Eneo hili limeunda zaidi ya bidhaa 80 za usindikaji wa kina katika makundi manne makuu na kuzalisha thamani ya pato ya zaidi ya yuan bilioni 1.2 kila mwaka.